اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Kuna kitu kinaitwa muujiza wa Qur'ani. Inawezekana watu wote wamesubiri sasa tuone muujiza Qur'ani upoje shehe. Au sivyo jamani? Tulimalizie hili humu ndani watukufu wa Islam, nani kichwa kinamuuma? Yaani kaja Ijumaa hapa leo nasema hata huyu khatibu afanye haraka haraka tuondoke. Hata hii sura inayosomwa hapa na imamu afanye fupi fupi, mimi niondoke, maana kichwa kimenikamata kweli kweli. Anyoshe mkono mzee hapa, kichwa kinauma. Na hapo mzee kichwa kinauma. Hapo sasa hivi kinauma Kikamate hivi kichwa chako namna hivi, kibane hivi.
Sana tu.
Haya, a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Ya Rabbi anta shafi la shifaan illa shifaukan shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ya kafi ya wafi ya hamid irfa anna kulla ta'abin shadid wakfina min alhaddi walhadid walmaradi shadid waljayshi alanid waj'alna nuran min nurika wa izzan min izzika ya dhul jalali wal ikram. Mzee, mwachia kichwa chako. Bado kichwa kinauma? Inapiga. Mzee, kichwa bado kinauma?
Naona sasa hivi kama vile kimetulia. Tunaanza kutulia lakini
Kinaanza kutulia, lakini hakijatulia moja kwa moja bado.
maana wakati naingia msikitini nilimeza paracetamol.
Ulimeza paracetamol. Mzee wangu njoo. Njoo, njoo. Njoo shekhe. Mzee njoo. Mwenyezi Mungu atakuafu inshallah.
Amin.
Bismillah, Allahu akbar. Ya Rabbi ishfi hadha abdika bi'a'zami kalamika wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Mzee, naomba nikuulize, kichwa bado kinauma?
Sasa hivi kimetulia.
Kimetulia?
Sisemi uongo.
La haula, sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Tumsalie Mtume Muhammad. Kumsalia Mtume siku ya Ijumaa, mmeona hizi tulivyomsalia hapa. Malaika washazichukua, washazipeleka kwa Mtume na kisha wakatutaja majina mbele ya Mtume Muhammad kwamba fulani fulani kutoka kijiji fulani wamekuswalia sasa hivi. Siku ya Ijumaa ukimsalia Mtume, hii hadithi ni sahihun sarihun, haina shaka. Yaani ukimsalia Mtume siku ya Ijumaa, basi ile swala yako ile inaenda kutajwa kwa jina lako, fulani bin fulani amekuswalia huko. Wewe unaonaje ninataja jina lako mbele ya Mtume Sheikh? Ndio maana siku ya Ijumaa kithirisha sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee unasema kichwa
Kimetulia.
Kimetulia.
Wale batangulia nilikuwa nakitafuta. Lakini bado naona kimetulia. Na sisemi kwa jina kutukuza, nasema kwa sababu ya hali niliyokuwepo nayo mwanzo.
La haula wala quwwata illa billah. Watukufu, mzee wangu nenda, hayakallah. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Asman.
Mzee Asmani.
Naam.
Kumbe babu yangu wewe.
Sawa sawa.
Mashaallah. Watukufu wa Islam, lengine mimi naenda kufanyaga vipindi pale African TV Swahili. Ni wapenzi sana kufuatilia channel ile kama wanaofuatilia. Mshanifahamu vizuri eh? Ndio maana kuna baadhi ya watu nimekutana nao wamenisalimia mimi siwajui. Wananialikaga niende nikafanye vipindi pale African TV Swahili iliyokupo Ilala, sasa hivi wamehamishia Mnazi Mmoja. Ehe. Haya, mzee, Mwenyezi Mungu akuafu. Ali sirudi tena. Na tukimaliza usisahau raka mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumwambia ya Rabbi usiurudishe tena huu mtihani, kwa sababu Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni. Lakini mwanadamu alivyo, kushukuru kwake mpaka siku aone ana magorofa 10, na magari ya kutembelea 7, au sivyo, mtoto wake anasoma Marekani sijui hapo. Sasa anaambia ya Rabbi alhamdulillah, kiasi si haba. Na hapo mwenyewe anakwambia kiasi si haba, yani ashukuru ile moja kwa moja, alhamdulillah, Mungu umenipa neema. Atakwambia mwanadamu bwana kweli, yani anakwambia si haba, magorofa 10, gari 10, mtoto anasoma nje, hapa anasema si haba. Ndio pale hapo anasema innal insana lirabbihi lakanudu, yani mtovu wa shukurani mwanadamu kwa Mola wake.
Hata afadhilishe vipi. Sasa kumshukuru Mungu sio maghorofa na magari mengi, kitendo cha Allah kukupa siha tu. Kuna watu leo wapo ICU shekhe, anaoingia hamjui, anayetoka hamjui. Wewe ukipata afya ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri, usisahau kushukuru. Mzee, hali ikoje? Kimetulia au mzee uzito uzito tu? Njoo mzee. Tuombe, tumalizie huyu, tuombe dua inshallah taala. Watukufu wa Islamu, huu ndio muujiza wa Qur'ani. Tuna kitabu adhimu sana. Mama yetu alioingia au dada yetu au shangazi yetu alioingia kwenye Uislamu, tumwambie umeingia sehemu ambayo hujakosea. Tuna kitabu ambacho kina miujiza na muujiza wa kitabu hichi kinasimama mpaka siku ya Kiyama, na yoyote atakayosimama nacho vizuri lazima kimuonyeshe miujiza yake, hakichagui mtu. Qur'ani ndio ilivyo shekhe. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allahumma ishfi hadha 'abdika al'ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Ana sabab ash-shifa min 'indik. Ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya hayyu ya qayyum. Mzee, hebu angalia ule uzito vipi?
Hapana, unakuja sehemu hii
Unakuja kwa huku sio? Lakini huku umepungua au una kidogo kidogo sana. Mwenyezi Mungu ataendelea kushusha na hiyo hali itaondoka moja kwa moja kwa idhini yake. Watukufu wa Islam, nimezungumza mengi na wengine mshachoka. Mimi nasema ubora wa maneno ni yale machache watu wakayafanyia kazi. Huu ndio muujiza wa Qur'ani. Iaminini Qur'ani, Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha. Sawa sawa, ndugu zanguni, mazuri yaliyozungumzwa, hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna makosa amezungumzwa, anasema hii ni nafsi na shetani. Yani nafsi na shetani ni vitu ambavyo mutashabihati, vyenye kufanana fanana. Inna nafsa la ammaratun bisu'i, nafsi muda wote inaamrisha uovu tu, na shetani hiyo ndo kazi yake. Na maana nafsi na shetani kazi yake ni kubomoa tu. Ndio maana mtu anasema yule mwenye kuishinda nafsi basi huyu kafanikiwa kweli kweli. Ala kuli hali, Mwenyezi Mungu atusamehe pale tulipokosea, pale palipokamilika Mwenyezi Mungu atujazie katika mizani yetu ya kheri. Na kwa kukaa kwenu na kusubiri kwenu, Mwenyezi Mungu awajalie kikazi hichi akatukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na iwe ni sababu ya kafara ya madhambi yetu makubwa na madogo. Mwenyezi Mungu atusafishe sisi na wazazi wetu, atuongoze sisi na vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu atufungulie riziki kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie makaburi yetu ya raudhu min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo miongoni mwa mashimo ya jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba kwa baraka ya kikazi hiki asitukutanishe na hisabu zetu, atuingize peponi moja kwa moja. Mimi kwa kusema haya niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.